Maji moja kwa moja tuelekee katika kaunti ya Kajiado ambako wakazi kutoka sehemu hiyo wameghadhabishwa na wawakilishi wadi kwa hatua yao ya kususia hotuba ya gavana David Nkedianye siku chache zilizopita. Baadhi yao wanasema hatua hiyo inaashiria wawakilishi wa wadi wamesahau majukumu yao ofisini. Sasa wametishia kuliondoa bunge lote la kaunti kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2017 iwapo hawataheshimu taasisi ya gavana.
Sikujua kwa nini hawakuja. Ninaona ni kama siasa. Ningependa kuwahimiza sana kwamba siasa, kama unataka kwenda popote, inakubidi bado uje kwa bunge usikize, kwa sababu kisheria ni lazima uje na uwakilishe wananchi.
Gavana wa Kajiado David Nkedianye akilalamikia hatua ya wawakilishi wadi kumwachia bunge tupu ajihutubie kisha ajisikize mwenyewe, huku spika wa bunge la kaunti akiosha mikono yake.
Kama ni mambo ya siasa, kwa kweli kabisa mimi kama spika hawajaniambia kirasmi sababu ya kutokuja kwa sherehe za leo.
Na sasa baadhi ya wakazi wamesema wanadawa kwa maonyesho ya ubabe wa kisiasa bungeni na ukaidi wa wawakilishi wadi.
Tukuwachagua muweze kwenda kubishana na gavana wetu. Tuliwachagua nyote kwa pamoja muende mukashirikiane kufanya kazi, ilhali nyinyi munapeleka ubishi kwenye bunge na kutoroka masuala ya ama statement ama speech ya gavana wetu.
Huenda tukaamua kwa kauli moja, wale waliotenda kitendo hii hawataona mwanga tunapoelekea katika election ambayo inakuja.
Mnamo Jumatatu, Gavana Nkedianye alifika bungeni kutoa hotuba kuhusu uhalisia wa mambo ya kaunti hiyo. Lakini kati ya wawakilishi wadi 41 ni 6 tu waliopata wasaa wa kumpa sikio.
Tungetaka pia tusimamishe heshima ya kaunti. Gavana awe hapa, asiweko, kaunti ipewe heshima.
Gavana Nkedianye amelalamika kwamba anahujumiwa kwa kuwa mwanachama wa CORD, huku wengi wa wabunge wake wakiegemea Jubilee. Mark Namaswa, KTN News.